Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Aha. Nikusalimu kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jumamosi ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 7, nayo mengi ya kusema na wewe ya kukujenga, ambayo kwayo Mungu alinituma karibia miaka 40 sasa tangu Mungu amenifundisha namna ya kusema na wewe kwa njia mbalimbali. Alitujua toka kwenye matumbo ya mama. Kwa kuna mambo tukiwa ndani ya tumbo la mama Mungu tufundisha. Maana yake mtu mwenye kipaji cha mpira, kile kipaji alikipata au Mungu alikifinyanga ndani yake akiwa tumboni kwa mama, akiwa bado maji maji tu kati ya mbegu za kiume na yai, Mungu alikuwa anatengeneza mwanamuziki. Ndio maana una sauti hiyo nzuri inafaa kwa muziki. Kwa hiyo mtu kama Tyson, maana yake akiwa tumboni kwa mama Mungu alianza kuandaa bondia mkubwa, bingwa wa dunia wa ngumi Tyson. Kwa mifupa yake akaanza kuifinyanga vile vitu huwa mtu apate ukubwani. Mapafu yake akaanza kuyafinyanga, uwezo wake wa kuwa na pumzi akaanza kuutengeneza tangu tumboni kwa mama. Ndivyo Biblia inavyosema, aliwajua tangu tumboni kwa mama. Maana leo watu wanaweza kuiga kuwa kama Tyson, wanaweza, lakini hawatafikia kiwango cha Tyson. Maana kuiga ni jambo jema, maana Mungu hutoaga mtu mmoja kwa ajili ya watu wengi. Original inakuwa moja, photocopy zinakuwa nyingi. Lakini photocopy ili ziendelee kuwa na heshima lazima uendelee kupiga zile copy. Lakini original huwa haichuji. Ndio tofauti ya copy na original. Ndio maana unasikia wahubiri wengi ambao wana copy jinsi ya kumtumikia Mungu, utumishi wao unakwenda mahali unakoma. Waliomkopi Kumuyi miaka 30 iliyopita, 35, nafika mahali utumishi wao unakoma. Hali kadhalika wale waliokopi kwa TB Joshua, maana wakati ule alikuwa Kumuyi, baadaye akaja akazuka mhubiri mwingine anaitwa TB Joshua, watu wakakopi. Baadaye utafanya vizuri, maana ni kazi ya Mungu. Na wengine walimkopi Selulo, basi inakoma. Lakini tofauti na mtu ambaye Mungu alimuita toka tumboni kwa mama. Hawa watu ndio maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo, huwa wanakufa na heshima yao. Anasema Ibrahimu akafa na heshima yake, ameshiba siku. Kwa kuna wengine utumishi wao hawatakufa wakiwa watumishi, Na hata wakifa wakiwa watumishi, basi wanakufa wakiwa wameshuka viwango. Ndio. Sina maana wahubiri wang'ang'anie madaraka, maana huduma sio madaraka. Ni mbaya mtu kufa ukiwa askofu, labda kifo cha ghafla. Kwa sababu askofu anachaguliwa, unakaa unakuwa askofu miaka 10, 5 unaacha. Lakini uchungaji, utume, uinjilisti ni vitu vinadumu, hata unalala navyo kwenye mavumbi, utakaporudi kwenye udongo unaondoka navyo. Lakini pamoja na hayo unawaacha kina Timotheo duniani, unawaacha kina Tito duniani. Ndio uzuri wa zile original, huwa zinazaa watumishi wengine kama yeye. Lakini mtu ambaye ameiga huduma, hata akizaa naye anazaa mapooza. Maana huduma ya kuiga ni mapooza. Ni kweli ni mahindi, ni kweli ni ngano, lakini mapooza. Kweli ni tango, lakini ni tango mapooza. Kwa hiyo hawezi kuwa hata aache alama duniani kubwa, tofauti na wale ambao Mungu aliwaita tangu tumboni. Unapomwona mwimbaji anaimba sauti yake, kama kule duniani kuna dada moja walikuwa wanamuita Binti Siti, yule Mzanzibari, naimba ile sauti yake amezaliwa nayo ile. Kujifunza gore tito tito de do do da da da. Wale ambao wanaiga ndio wanakwenda baharini kule, lakini wale ambao wamezaliwa nayo, anapanda tu sauti yake na kwenda, kipaji kile akiwa bado tumboni kwa mama. Ile siku ya kwanza mimba yake imetungwa, Mungu akaanza kumtengeneza. Akatengeneza bondia, mwimbaji, mchungaji, mwanasiasa. Atengeneza tangu tumboni. Hata akisema unaona mwanasiasa, hata akitembea unaona siasa, hata akismile unaona siasa, hata akikasirika unaona siasa inasema. Ndio watu hao. Kuna watu walizaliwa kama matowashi, maandiko yanasema, na kuna wengine wamefanywa kuwa matowashi, wengine wao wenyewe wamependa kuwa matowashi. Sasa hiyo somo lingine sitaki kuzungumza. Lakini ninachosema, Mungu alinipa kusema na wewe tangu siku ameniita. Na maneno mengi ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ya kusema na wewe unanitazama leo Jumamosi ya tarehe 16 mwezi huu wa 7, nikiwa live Instagram, YouTube, Facebook. Ndio, na kadhalika. Leo pia tutakuwa tuko live Top TV. No, tuko Top TV kuanzia saa 8 nadhani. Tutakuwa Top TV. Lakini saa 3 usiku tutakuwa Channel 10. Na kuendelea. Nataka niseme na wewe, na ndio maana ni vizuri wewe kufahamu Mungu amekuita kwa ajili ya jambo gani. Usirukeruke. Mara unashika hapa, unashika pale, unashika hapa. Leo unakoroga zege, kesho unauza vitambaa, kesho unakuwa machinga, kesho unakuwa piga kamera, kesho unakuwa, utazeeka hujafanya chochote duniani. Tafuta Mungu duniani alikuleta kwa kusudi gani? Kesho unakuwa mchungaji, kesho unakuwa mwanasiasa. Unaacha siasa, unataka uchungaji mwenyewe, siasa mwenyewe. Huwezi. Huwezi, hautafanya kwa ufanisi mambo yote peke yako. Hata kidogo. Chagua leo wewe ni nani? Kama ni mchungaji, ni mhubiri, kwa mhubiri. Sasa usiniambie, oh, sio kuna wanasiasa walikuwa sio, kwa unaishi maisha ya kuiga? Kwani wewe unaosubiri wakati mwingine watu wakutolee mfano wewe? Kwani utoe mfano wewe? Kwani huo huko ambako walitunga hizo falsafa ni za Mungu hizo? Si watu wenye akili wakatunga falsafa zao, wakasimamia, wakajenga hoja, maneno yao kwa falsafa, dunia ikaheshimu. Kwa hiyo usiniambie sijui nini na nini, wewe chagua moja. Kama wewe dereva daladala basi, kama dereva malori chagua. Sio unashika hapa, kesho pale, kesho hapa. Utazeeka hujafanya chochote. Usiasi maono. Usiasi maono. Jumamosi ya leo nilitaka nizungumze haya yafuatayo, kitabu cha Wakorinto. Paulo mtume anasema kwenye Wakorinto Mtume anataka tuishi kwa umoja. Tuishi kwa umoja. Tuishi kwa umoja. Pamoja na kwa umoja. Kila mmoja amthamini mwenzake. Kila mmoja amthamini mwenzake. Anasema katika nyumba moja kuna vitu vya thamani na vingine havina thamani. Katika nyumba moja kuna vyombo vya udongo na vingine vya chuma. Vingine havina thamani. Sasa wewe si mwenzangu, katika nyumba hiyo wewe ni nani? Ni udongo au chuma au majani? Kwa maana wale ambao ni udongo ni wale ambao ni wepesi kukwazika, jambo dogo na kukwazika, unazila, unaongea upumbavu, jambo dogo tu limekwaza, una panic, una amaki. Kumbuka maandiko yanasema amaki wakati wote hutukuza upumbavu. Amaki na hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, maandiko yanasema. Hasira na amaki hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa wewe usiwe mpumbavu. Ndio shida yangu. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 12. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Kwa habari ya karama za rohoni sitaki ukose kufahamu karama za rohoni. Mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata sanamu ambazo hazizungumzi, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala mtu akakusema Yesu ni Bwana, isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Mtu aliyejazwa mafuta ya Roho Mtakatifu hawezi kumkana Yesu. Lakini pia mtu mwenye Roho Mtakatifu lazima atakiri uungu wa Kristo Yesu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Jumamosi ya leo nataka nizungumze habari, pana tofauti kati ya karama, lakini Roho atendaye kazi ni moja. Kila mmoja na karama yake, lakini mtendaji kazi ni Roho Mtakatifu. Tena pana tofauti ya huduma na Bwana ni ya yule yule huduma, lakini Yesu ni moja. Na kuna tofauti ya utendaji wa kazi, lakini Mungu ni yule yule. Unaona hapa ni watu watatu. Yesu anatajwa kama Yesu, Bwana, Roho Mtakatifu, lakini Mungu anatajwa kwa herufi kubwa. Mungu Jehova Shama, asiyefananishwa na chochote, hana mwanzo wala mwisho.
Yesu ni Alfa na Omega. Yesu ana mwanzo na ana mwisho, lakini Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Na Mungu hajazaliwa. Yesu alizaliwa na Bikira Maria, ila hakuzaa, ila alizaliwa. Alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu alisema, Yesu akazaliwa, huyu ni mwanangu. Roho Mtakatifu akaingia ndani ya Bikira Maria, akatunga mimba Maria kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaamini wanazuoni, Mungu alihifadhi uzao wa Adamu kwenye maabara yake mbinguni. Wakati ufika ule uzao wa Abrahamu wa Adamu, Mungu akauweka ndani ya Bikira Maria na Maria akapata mimba. Maana yake Yesu ni mtoto wa Adamu. Mungu alichukua mbegu kutoka kwa Adamu akazihifadhi kwenye maabara yake. Wakati ufika Yesu kuja duniani, ndio maana Yesu anaitwa ni mwana wa Adamu. Yesu alizaliwa kiajabu ajabu sana, ndio maana anaitwa Omega na Alfa, mwanzo na mwisho. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, yani ana uwezo wa kujua mambo yajayo, ndio maana neno la hekima. Na mwingine anapewa maarifa. Maarifa ni karama ya kujua mambo yaliyopita, ambayo tuliiona wakati wa Petro alipojua Anania hajatoa sadaka, ametoa lakini si kwa uaminifu. Lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Vipawa na karama hizi Mungu ametupa kufaidiana. Kwa maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa kama apendavyo Roho. Vipawa hivi tunapewa si kama tutakavyo, bali kama apendavyo Roho Mtakatifu. Imani nayo ni karama. Imani ni miongoni mwa karama zenye uwezo wa kuhamisha milima. Na mwingine karama za kuponya. Kuponyaji, kuponya watu ni karama. Mtu anapewa karama akiomba na mwenye kansa, kansa inayeyuka, kwa maana ana karama inayotokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Vitendea kazi katika kuponya watu ni Roho Mtakatifu na jina la Yesu. Na mengine yote ni nyongeza, lakini ya msingi ni haya. Na mwingine matendo ya miujiza. Kwa Roho Mtakatifu tunaweza tukafanya miujiza. Ana roho ya mikosi, unajua karama ya ufunuo. Na mwingine anapewa karama ya unabii. Karama ya unabii. Unabii, kujua mambo yajayo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unaijua kesho ya kanisa, kesho ya nchi, kesho ya jirani, kesho ya watu, kama ni mchungaji, kesho ya muumini wako. Unaijua na kuanza kuiombea. Kupambanua roho ndio, lakini kazi zote hizi huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Mambo yote haya anayotenda ni Roho yule yule mmoja, anamgawia kila mtu kama atakavyo yeye. Kazi hizi zote Paulo mtume anafananisha kama mwili, viungo vyote vinategemeana. Mtume anasema, maana kama vile mwili ni moja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ni ule navyo ni vingi, lakini mwili ni moja. Hivyo hivyo na Kristo, kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au tukiwa huru, basi sote tulinyweshwa roho moja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni wingi. Mwili si kiungo kimoja, ni wingi. Na hapo ndio nahimiza Wakristo wa madhehebu yote kujenga umoja. Kujenga umoja. Wakristo lazima tuwe wamoja bila kuathiri umoja wa nchi yetu. Narudia, Wakristo wa madhehebu yote tuwe na umoja bila kuathiri umoja wa nchi yetu. Umoja wa Wakristo unaunganisha tabaka, kundi la watu fulani.
Lakini umoja wa nchi unaunganisha Watanzania wote.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Wakristo, Biblia inataka tuwe na umoja kama mwili, mkono na mguu, mguu na macho. Lakini umoja huo wa Kristo usihatarishe umoja wa nchi. Maana Ukristo ni sehemu ya Watanzania, sio Watanzania wote. Maana mnaweza kuwa wamoja lakini mkahatarisha umoja kwa maana ya kuwabagua watu wa dini nyingine na wasio na dini. Mtakuwa mnafanya makosa makubwa sana, makosa ya kiusalama. Maana umoja wa nchi unachangia usalama wa taifa letu. Kama nchi haina usalama, basi hakuna hata kusali. Unajua, huwa nashangaa sana. Mimi ni Mkristo, kwa makanisa yetu haya yana uhusiano sana na wazungu wa Marekani, wazungu wa Uingereza, Wajerumani, wa Sweden. Unakutana na Mkristo mdengereko, anamwona Mkristo mzungu aliyeko Marekani ndugu yake sana kuliko mdengereko mwenzake ambaye si Mkristo. Yaani wewe unamuona mdengereko au makua au mkaguru aliyoko kule Dodoma kule, kwa sababu yule mkaguru yule dini nyingine au hana dini, alafu anakuja Mkristo mwenzako Marekani au Msweden, unamwita ndio ndugu kweli kweli, alafu unaudharau ndugu wa mkaguru mwenzako. Sisi kusema ni ujinga, ni kutokuelewa maandiko vizuri, ni kutokumwelewa Mungu vizuri, ni matumizi mabaya ya majukwaa ya kidini. Mkaguru aliyoko Dodoma, Mgogo aliyoko Dodoma, hata kama hana dini au dini nyingine, alafu na Msweden aliyoko Sweden yuko Mkristo, undugu wangu na yule na 50% tu, lakini undugu wangu na huyu Mkaguru na huyu Mgogo ni 100 kwa 100. Maana undugu wetu kama Wakristo ni undugu wa kupita temporary, lakini undugu kati ya Mdengereko na Mzigua ni undugu wa damu. Najua sisi Wakristo wote ni ndugu, lakini ni 50%. Lakini undugu hasa ambao hauna chenga ni undugu wa damu, kwamba nyinyi wote ni Watanzania, wote ni Wakaguru. Waliotuletea dini za Ukristo wangetamani sana ni waone watu ambao sio wa dini yangu, sio ndugu zangu, ila watu ambao tuko dini moja toka Sweden, Finland, ndugu zangu sana. Sisi kusema ni ujinga, ni kutokujua Biblia vizuri.
Ni ujinga. Tena ujinga kweli kweli. Na watu tunakwenda mbali kabisa kabisa. Namuona Mpentekoste aliyoko Marekani ndugu yangu sana kuliko Mkatoliki wa Mvumero. Eti wale Wapentekoste wenzetu kutoka Marekani wa Assemblies ndio ndugu zangu wale. Lakini wale Wakatoliki walioko Mvumero, ni ujinga. Tena ujinga mkubwa. Ikifika mahara ukaona Ukatoliki unakuharibia undugu wako na ndugu zako wa damu, achana nao. Ukiona Upentekoste unakuvuruga, unakuvunjia undugu na ndugu zako, achana nao. Na kimsingi inakuwa sio Biblia, ni tafsiri tu watu wenye nia mbaya. Biblia hii inatutuma kuheshimu watu wa damu moja. Biblia inatuagiza inaposema wapende ndugu zako, ina maana wale wa damu yako moja, mliozaliwa tumbo moja, wa ukoo wako, wa kabila lako. Tanzania kuna koo nyingi sana, lakini iko koo moja kubwa inaitwa Watanzania. Kwa maandiko yanasema sisi wote tu viungo, kila mmoja cha mwenzake, tuishi kwa umoja. Lakini umoja huo usiasili umoja wa Tanzania kama wananchi. Katoliki ni kundi tu, Waprotestanti ni kundi tu, Wapentekoste ni kundi tu, lakini kundi kubwa ni sisi wa Tanzania. Jengeni umoja wa dhehebu lenu, lakini msiasili undugu wenu. Kwa maana msidharauliane, msibaguane. Usimtweze mtu kwa sababu sio dhehebu lako. Usimziaki mtu ukatweza thamani yake kwa sababu sio dini yako. Mtu mmoja hapa anapiga kamera, anasema, "Mbona mzee, mbona unarudia rudia?" Narudia rudia maana ni mambo ya msingi. Na nitayasema mpaka siku mnanirudisha kule kwenye makaburi, kwamba chifu, pumzika kwa amani. Si nitaacha kusema. Ni mzigo Mungu amenipa moyoni mwangu kuchochea, kusimamia, kutetea undugu na umoja wa Tanzania kupitia Biblia. Kutetea na kutetea na kupigania heshima ya Mtanzania, asibaguliwe, asinyanyaswe kwa sababu ya dini yake au unyonge wake au mrefu au mfupi. Ukifanya hivyo unafanya makosa makubwa sana ambayo iko siku utajutia, kama sio wewe, wajukuu zako. Naamini siku nikiondoka duniani, maana iko siku nitaondoka tu kama Yesu hajarudi, kanisa la Tanzania litanikumbuka kwa kusema mzee Upako bwana alikuwa anatetea umoja wa Tanzania, kila akisimama pendaneni wa Tanzania, msibaguane. Maana ndio talanta ambayo Mungu amenipa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shalom, shalom. Sikiliza hekima ya mkuu wa ujenzi Mtume. Mtume anasema ukiwa Myahudi wala Myunani, sisi sote ni mwili mmoja. Yaani uwe kabila gani, nyinyi wote ni wamoja. Ukiwa huru au mtumwa, uwe na fedha au huna fedha, nyinyi wote ni wamoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, Paulo anasema je, ni kweli? Kwa kuwa mimi si mguu, mimi sio sehemu ya mwili. Kwa sababu hiyo, sikio ikisema kuwa mimi sio jicho, mimi sio mwili. Huyu bwana Masai, kwa sababu Masai sio ndugu yako. Huyu bwana Pentekoste, huyu bwana je, kweli? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kunusa? Sawa basi bwana.
Wewe jicho basi wewe sio mwili. Haya, kama mwili wote ukawa jicho, wapi kunusa? Kwa maana wote ni sikio, kuwapi kunusa kama wote ni sikio? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, ungekuwa wapi? Mwili ungekuwa wapi? Lakini sisi sote viungo ni vingi, lakini mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono sina haja na wewe, wala kichwa akiwezi kusema sina haja na miguu. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vinyonge ndio Mungu amevipa muhimu. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vizaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. Kwa mfano mimi napenda sana kuimba, na nikiimba watu wananipongeza mimi, lakini niimbe nahitaji mpiga solo gitaa, haonekani, kakaa kule mpiga solo gitaa, lakini wale ndio wana piga drum muoni, lakini muziki wote unabebwa na ngoma. Mpiga tumba umuoni, unamwona tu mbele ana pale Kasongo yeye bali nanga Kasongo ngana leo sabale bana kuna watu kule wanafanya jamaa imbe Kasongo hii. Ndio binadamu walivyo. Tunahitajiana, kila mmoja anamhitaji mwingine. Mkatoliki anamhitaji Mpentekoste, Mpentekoste anamhitaji Mkatoliki, Mkatoliki anamhitaji Mprotestanti, Mchaga anamhitaji Mpare, Mpare anamhitaji Msukuma, Msukuma anahitaji Mnyamwezi. Msomi anahitaji mtu asiyesoma, na aliyesoma anamhitaji msomi. Mfupi anamhitaji mrefu, na mrefu anamhitaji mfupi. Usingejua ni mrefu kama hakuna mfupi. Mfupi yupo, ndio maana unasema ni mrefu. Unasema ni Mkatoliki kwa sababu kuna Waprotestanti. Unasema ni Mpentekoste kwa sababu kuna Wakatoliki. Ukiondoa Katoliki hakuna Mpentekoste. Kuna si Philadelphia, si kuna Zayuni, si kuna Assemblies. Mna sisi ni Wakristo kwa sababu kuna Waislamu. Mkiondoa Waislamu hakuna sisi Wakristo. Unasema sisi ni wafugaji kwa maana kuna wakulima. Unasema ni daktari kwa sababu kuna wagonjwa. Mimi ni askari kwa sababu kuna wahalifu, kuna raia wanaowalinda. Kama raia hakuna kazi ya askari hapa. Ili kazi ya askari iwe na maana, lazima kuwa na raia tena wenye mali. Kama raia ambao hawana mali wapo, hakuna faida kuwa na askari. Sisi sote tu viungo, lazima tuheshimiane. Lazima tuheshimiane. Hakuna faida ya maji kama hakuna samaki. Maji na samaki vinategemeana. Ndivyo tulivyo binadamu. Unyenyekevu ni roho ya Mungu. Maandiko yanasema nyenyekeaneni ninyi kwa ninyi. Hakuna mwanamuziki kama hakuna washabiki. Ili mwanamuziki kuonekana maana lazima uwe na mashabiki. Hakuna waumini kama hakuna mchungaji. Hakuna mchungaji kama hakuna waumini. Ndio. Mtume anasema kwa maana viungo vyetu vilivyo vizuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na ukipa heshima zaidi kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili. Yaani katika mwili kuna viungo ambavyo vimepungukiwa. Kwa kuwa vimepungukiwa, Mungu akavipa muhimu. Kwa mfano ulimi. Ulimi hauonekani. Paulo anasema hapa kuna viungo vingine ni vizuri kweli kweli. Vizuri kweli, nywele nzuri. Au sio bwana? Macho. Lakini kuna viungo vingine vinatisha. Vimenyimwa muonekano mzuri kama ulimi. Utafikiri nyoka. Mungu akaweka ndani kule, akapa umuhimu, ndio unameza ugali. Ndio unameza ugali ulimi. Hauonekani, lakini una umuhimu wake.
Biblia inasema kuna viungo ambavyo havionekani, ili kusiwe na faraka katika mwili, Mungu akavipa umuhimu. Ili kama kinaonekana, mkono unaonekana, sijui sura inaonekana, huyu atajivuna, akapipa heshima vile ambavyo havionekani. Vingine havionekani basi viseme, wewe unavijua ambavyo havionekani, lakini unajua umuhimu wake. Kama viungo vya uzazi havionekani, lakini vina umuhimu wake. Hatuwezi kuongezeka kama vingine havipo. Mungu akapewa heshima kwamba hivi vitafanya ndio wazaliane waongezeke, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vyote vitunzane, kila kimoja na mwenzake. Binadamu tutunzane, mtunze mwenzako, mtunze mwenzako, maandiko yanasema, maana wote mnahitajiana, na kila kiungo kimoja kikiumia, lazima viungo vyote viumie. Tulie na wanaolia, tuguswe na mambo ya wengine, katika jina la Yesu aliye hai. Jumamosi ya leo tarehe 16, nataka umshike mkono mwenzako uliye nayo, mwambie ninakuhitaji, naye akwambie ninakuhitaji. Kesho Jumapili tutaendelea kuombea mwezi wa saba. Mwezi wa saba tumesoma leo, maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo mlango wa 8, safina ya Nuhu mwezi wa saba siku ya 17 ikatulia mlima Ararat. Safina ya Nuhu ilitua Ararat mwezi wa saba siku ya 17. Namba 7, 2022 mwezi wa saba, serikali imepitisha bajeti ya mabilioni kwenda kwenye miradi mikubwa ya kitaifa, mikubwa na midogo, kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Fedha ziko mtaani sasa. Ninaomba Mungu wa mbinguni uwe sehemu ya mzunguko huu mkubwa wa fedha ambao serikali imemwaga mtaani. Naomba uwe na mrija kwa njia moja au nyingine. Kama ni mkulima, weka mrija huko. Kuna fedha nyingi serikali imetoa, ziko mtaani sasa, zinakwenda mtaani. Watakusanya kodi, watapeleka mtaani. Watakusanya kodi, watapeleka mtaani. Watatoa ajira, watagawa mishahara, kila kitu. Tusiache mwezi wa saba huu shetani aumiliki. Nataka wewe uwe sehemu ya Wizara ya Madini, uwe sehemu. Wewe sehemu ya Wizara ya Budget, Wizara ya Mambo ya Ndani, uwe sehemu. Uwe sehemu ya budget ya Wizara ya Afya, uwe sehemu, kwa kufungua pharmacy na kadhalika na kadhalika, uwe sehemu. Uwe sehemu ya wizara hata ya ulinzi, uwe sehemu. Maana pia Wizara ya Ulinzi inafanya biashara na watu, uwe sehemu. Uwe sehemu ya fedha nyingi ambayo iko kwenye taasisi za umma na binafsi na mashirika kimataifa, uwe sehemu. Kama itaingia mashirika kimataifa Tanzania kufanya kazi, miradi mbalimbali, tafiti mbalimbali, uwe sehemu. Mwezi wa saba huu kuelekea mwezi wa saba mwakani, nitaomba kesho. Niliomba Jumapili iliyopita, niliomba jana Ijumaa, na kesho tarehe 17 nitaomba. Nitakuombea, nitaachilia upako juu yako na kuvunja roho ya umaskini kesho. Uwezo ninao. Uwezo ninao wa kukusaidia kama ukiamini. Na nia ninayo kusaidia kama ukiamini. Na sababu ninazo kukusaidia kama ukiamini. Sababu ni nini? Ya kwanza, Mungu anakupenda. Mungu anataka ajidhihirishe katika maisha yako. Roho wa Bwana yu juu ya Kristo Yesu ili kufungua uliofungwa. Usisikie maneno ya mtaani wanaosema si mzee wa upako, si mzee wa upako. Kawaida mpige mchungaji kondoo atawanyika. Kwa hiyo watu waanze kuambia mzee wa upako mlevi ili usiwe na imani na mimi. Na kama ukose imani na mimi, maana hutaniamini. Na kama hutaniamini, Mungu hawezi kunitumia katika maisha yako. Maana tayari watu wamevuruga saikolojia yako kwa mzee wa upako mlevi, mlevi yule, wamevuruga saikolojia yako. Watu walijaribu sana kumsema Yesu vibaya. Walisema Yesu ni mlevi. Miongoni mwa tuhuma za Yesu ni ulevi. Walisema huyu anakunywa divai. Na Yesu akasema, wanasema Yohana alikuja hanywi hali, wakasema huyu ana mapepo.
Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, wamesema mlevi. Walisema Yesu anafanya huduma ile, anasaidiwa na nguvu za giza, Beelzebuli. Sasa kawaida mtu ukishatoa imani kwa mtu, Mungu hawezi kumtumia juu ya maisha yako. Maana tayari kuna ukakasi. Unamwona na makando kando. Kwa hiyo ni ngumu mtu kupokea toka kwangu. Na moja, watu wengi wanapenda kukaa na mtu mwenye heshima. Hawapendi kukaa mtu ambaye ana makando kando, anatuhumiwa. Kwa lazima watu wanituhumu, waniwekee makando kando. Maana mimi nikituhumiwa na wewe akasikia unaenda kwa mzee upako, sasa unakwenda kwa mlevi yule. Na hauko tayari kuvunjwa heshima yako. Kwa unaona nimwache mzee upako. Maana watu wanasema ni mlevi. Ndio. Kwa hiyo inawezekana watu wengine hawapokei maana wanasikia mzee upako ni mlevi, ni muongo, ni mzushi, ni mzinzi, anatembea na wake za watu, ili kukuondoa moyo wako, uutoe moyo wako kwangu. Na ukitoa moyo wako kwangu hautapokea. Kwa hiyo shetani ndio lengo lake, anakupiga wewe kwa njia hiyo. Kadhalika. Mimi ni barua inanipaswa nisome vizuri, watu wanisome. Lakini kuna wengine hawajui kusoma hiyo barua ambayo Mungu ameiandika. Na wengine wakisoma hawaelewi. Kwa hiyo achana mambo ya mtaani. Tena achana wewe kabisa. Achana wewe kabisa. Achana wewe kabisa. Ni mbinu ya shetani tu ya kuvuruga wewe usipokee toka kwa mzee upako, toka kwa chifu, usipokee chochote. Mimi na upako tele wa kusaidia na nguvu nyingi za kusaidia, nyingi tu mpaka za ziada. Hakuna mtu yeyote amekaa na mimi nikamuombea. Katika watu 170 wana furaha. Hata wale ambao wameacha kwenda kwa mzee upako, walipokuja kwangu niliwaonyesha Mungu. Ni watu wachache tu ambao hawakuona Mungu kwangu. Wengi walikwenda kwa chifu waliona Mungu. Walipata watoto, walipata magari. Lakini shetani akaanza kunitikisa, lakini kamwe sitikisiki. Na sitatikisika. Na miaka mingine 25 ya kuhubiri Injili. Mungu aliniambia nami, asema nami miaka mingi 10 iliyopita, akasema watashindana lakini hawatakushinda. Mungu alikuwa anaongea mazingira kama hayo. Kama hayo. Na mimi najua watu wote ambao walichochea, hasa wachungaji waliochochea mzee upako sijui anaumwa, atakufa, wamekufa wao. Mimi bado nadunda, nahubiri Injili. Bado nasimama kila siku asubuhi. Watashindana lakini hawatashinda. Hata Jumamosi ya leo tarehe 16 hii nasema watashindana hawatashinda. Siitetei na kueleza. Mimi nina nguvu kama nyati. Mimi ni chuma cha pua. Siumbishwi na upuuzi hata kidogo. Na uwezo mwingi sana wa kusonga mbele. Na uwezo kama atomic bomb katika ulimwengu wa roho. Mimi ni mtu mahili sana katika mambo ninayoyaamini. Sitetereki na sitatetereka kamwe. Wala hakuna kuniteteresha. Ndio maana makombora ambayo mlinipigia miaka 5, 6 iliyo 7 iliyopita, tazama ambavyo niko leo. Mzee upako ana afya mbaya, ana afya mbaya, na kweli afya ilikuwa mbaya. Ulikuwa ni wakati wa mpito tu. Mpito tu. Nimepita na nimeshinda. Sasa nina afya mpaka ya ziada. Ukitaka njoo nikugawie. Mpaka ya ziada. Kwa hiyo wewe kesho achana mambo mtaani. Na uwezo wa kusaidia, sababu ninazo na nia ninayo ya kuhakikisha wewe unakuwa sehemu ya utajiri mkubwa huo ambao serikali imetoa bajeti kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabilioni ya fedha yako huko. Tutapambana na tutashinda tukimwamini Yesu. Tutashinda. Nimesema jana tarehe 15 jana Ijumaa kwamba ajenda ya kushinda sio ajenda tena. Ajenda ya kushindwa haipo hapa. Wala kushinda kwangu mimi mzee upako sio ajenda tena. Nimevuka kiwango hicho. Si nitashindwa au nitashinda, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho na hakitatokea kamwe. Nawaambiaga watu siku zote, na leo nakwambia na wewe pia unanitazama tarehe 16 ya leo ya mwezi huu wa 7, wa kunishinda mimi hajazaliwa. Hajazaliwa kunishinda mimi. Hajazaliwa. Katika mwamba huu mwalimu alisema nitajenga kanisa, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa hili. Maana watashindana sawa, Lakini hoja ya mwisho, hawatashinda. Kwa nini? Mungu yuko upande wangu. Sikiliza wana, hata watu wote hawako upande wako, wote watu milioni 60 ya Tanzania wanakuunga mkono. Kama mtu mmoja tu akuunge mkono, wewe kwisha. Nani huyo? Mungu Baba. Mungu Baba. Ndio maana wakati wote tafuta Mungu kwa upande wako. Paulo mtume anasema kama Mungu yuko upande wangu, binadamu atanitenda nini? Anayekufa aliumbwa kwa udongo. Kama Mungu yuko upande wangu, nani aliye juu yangu? Mungu yuko upande wangu, nani aliye juu yangu? Paulo anasema. Na hakuna chochote kitanitenga na huyu Mungu na upendo wake. Paulo anasema ni hekima ya ndani sana hiyo. Kwa hiyo hata kama watu wote wakashambulia, kama mmoja tu yuko na mimi, hawa nitawashinda milioni 60 ya Watanzania. Nitawashinda. Acha milioni 60, milioni 200 ya Wanaafrika Mashariki wote wakinikataa, Mungu akasema ndio, nitawashinda Wanaafrika Mashariki. Nitawashinda Wanaafrika Mashariki. Yaani Rwanda, Uganda, Kenya, nitawashinda. Kwa maana Bwana mkubwa yuko na mimi. Nitawashindaje? Anajua mwenyewe. Lakini ninachotafuta ni Mungu kuwa upande wangu. Na kama Mungu ananihesabia haki, nani atanihukumu kama mshtaka, kama mkosa? Mungu ananihesabia haki, nani atanihukumu? Pop, boss, anayemiliki wote wenye uhai, ananihesabia haki, nani atanihukumu? Kadhalika hata kama Tanzania wote wakupiga makofi, mzee upako bonge la mtumishi, lakini Mungu amekukataa. Bure. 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 Wakati wote tutafute Mungu kwa upande wetu kwa njia zote. Usiumize watu, usikwaze watu, usichukie watu, heshimu watu, wajali watu, piga magoti, omba, simamia wito wako. Mungu atakusaidia. Wala usidharau watu, ila wao wacha kudharau. Wala watu usiwaseme vibaya, wache wao wakisema vibaya. Wala usiwatenge, wache wao wakutenge. Wala usiwaone hawafai, wache wao wakuone haufai. Lakini wewe daima waone wanafaa, waone wanastahili.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Wewe simama katika zamu yako, mwite Bwana usiku na mchana. Ukifanya hivyo, nyota zitakuatamia, masuke yatakuatamia. Kwa kesho Jumapili nitaachilia upako kwa maombi, kwa sala, kimya kimya. Utaona Mungu anakusaidia. Unakuwa sehemu ya utajiri wa taifa letu. Unakuwa sehemu ya watu ambao watalipwa madeni na serikali au na mashirika binafsi au mashirika ya umma. Una nyumba nzuri Masaki, ununua hujapangisha, utapata wapangaji. Una shule haina wanafunzi, utapata wanafunzi, ndio maana yake. Unalima vilimiki, utalima sasa vitalimika. Nia ninayo na uwezo ninao na sababu ninazo kusaidia. Ipi hiyo? Yesu aliniita, alisema nimeweka vitu ndani yako chifu, nenda kanitumikie. Utaweka mikono juu ya watu nami nitawabariki.
Na ndio maana kuna tofauti kati ya maombi na maombezi. Ile mnakaa mnaomba wote, na sasa omba omba omba, ile sio maombezi. Pale unaomba. Ombeni, omba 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 omba. Pale unaomba, sio maombezi. Maombezi ni mhubiri anasema pita mbele nikuombee, anakuwekea mikono. Huyo ndio anakuombea. Yule anasema omba omba omba, yeye sio maombezi. Maombezi ni mhubiri anakuwekea mkono. Anakuombea. Ndio. Anakuombea. Mungu anisamehe. Siwapigi vita wahubiri wengine, ndio ukweli. Hata mimi hapo kuna wakati naomba watu omba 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 omba, wakiomba wakiomba wakiomba, na mimi baadaye sasa haya pandeni madhabahu niwaombee. Nawekea mkono mtu mmoja mmoja. Labda kama wakiwa wengi elfu ndio unaweza kushindwa. Lakini mimi ningeshauri wahubiri wenzangu wenye maombezi, waiteni watu mbele, wawekeni mikono. Kama una watu 5,000, angalau watu 400 500 wawekee mikono. Kama una 500, angalau 200 300 wawekee mikono. Usiseme tu piteni kwenye maji kule, sijui nini, sijui shikeni mishumaa, sijui kuleni matunda. Hapana. Mkono wa mtu wa Mungu una maana. Ndio maana maandiko yanasema usiwekee mikono watu kwa haraka, maana kuna mkono wa mtumishi wa Mungu, Mungu ameusaminisha. Haupaswi kumwekea mkono kila mtu. Mkono wa mtu wa Mungu umesaminishwa. Huwezi kuutenga mkono wa mtu wa Mungu na moyo wake wakati mwingine. Katika ile miili saba ya utumishi wa Mungu na mkono wa mtu wa Mungu. Sisimangi kwa nasema si lakini nasema natoa tu ushauri. Ni vizuri wakati mwingine hii mambo sio kanyageni asali sawa, si kanyaga asali. Sasa siku kuna ndala za upako, si kuna mawe, si kuna mawe ya upako, si kuna mpaka nimesikia juzi kwa mwingine anasema kuna mchele wa upako sawa. Lakini kama una watu 600, angalau watu 100 waweke mkono. Mkono ni wa thamani kuliko sabuni za upako. Mkono ni wa thamani kuliko mara nyingi tunatumia vifaa hivi vya maombezi pale ambapo hatupo, lakini tukiwepo tujitahidi kuita watu hata 300 400 mbele kuwekea mkono. Wale wanaobaki ndio wachukue maji na kadhalika na mafuta ya upako. Ni jambo jema sana. Na kimsingi unapoongoza ibada ya maombezi watu wako 3,000 4,000, usilazimishe waombe wapige makofi sijui nini. Wengine wagonjwa, wana pressure, wengine wazee, hawawezi hayo matendo. Lazima mtumishi wa Mungu awe na hekima hiyo. Wengine wazee, wengine wagonjwa, miili yao imechoka. Nadhani naeleweka. Nadhani naeleweka. Kwa hiyo kesho tarehe 16, 17 tutafanya huduma hiyo ya kuombea mwezi wa 7 namba 7 katika jina la Yesu. Nakutakia weekend njema ya Jumamosi ya leo. Ubarikiwe, tuonane baadaye. Kabla sisi tuone baadaye, ningependa unanitazama kwenye mitandao, ningeomba uchangie urushwaji wa vipindi hivi kwenye mitandao. Tunatumia internet kurusha matangazo haya. Tunalipa mniletee karatasi pale. Tunawalipa hawa. Hawa ndio wanaturusha hewani, wanaitwa We are Com Building Your Network. Hawa ndio wanaturusha hewani. Tunawalipa 700,000 na kila mwezi. Lakini pia tuna Simba Net milioni 1. Kwa hiyo tunatumia kama milioni 1,700,000 kila mwezi kurusha matangazo haya kwa mitandao. Ndio bado nakuwa live masaa mengi. Najua mimi na watu wengi mko Dodoma wengi. Na binti yangu Neema wa jiji huko Dodoma, na yule mwingine kwa mfano tu mke wa Deo daktari wa wilaya kule si Mtwara, mko wengi tu. Tumeni supu ya samaki leo tulipie mtandao. Tumeni leo supu ya samaki. So mzee Upako na mimi nachangia malipo ya internet. Na kuanzia mwezi huu nadhani mwishoni Mzee wa Upako TV itakuwa hewani. Tulikuwa juzi na ugeni wa TCRA hapa kutoka Gua, wamesema 99% tunaweza kwenda hewani. Wametuambia tufanye marekebisho vitu vichache tu na vidogo, si meza, si nini, carpet, lakini mengi makubwa tumeshatimiza. Kwa hiyo nadhani pengine mwezi wa 7 utaisha, Mzee wa Upako TV itakuwa hewani.
Lakini nahitaji milioni kama 28 kulipa Star Times, kulipa na Azam, lakini tunahitaji milioni 9 kuilipa serikali. Kwa kupima hesabu ni kama milioni 40 na kitu inahitajika. Kwa ningeliomba sana kokote uliko, nimewe kufanyika baraka katika maisha yako. Changia, changia, changia. Changia bila kukoma. Kazi ya Mungu haina mwisho. Weka nadhiri kila mwaka nitachangia huduma Tutashinda kiasi hiki. Weka nadhiri kila mwaka nitachangia TV ya Mzee wa Upako kiasi hiki. Na Yesu unayemtumikia atakubariki sana. Nahitaji mchango wako sana tu. Tena naomba mchango pia hata kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitafurahi ukinichangia. Ndio. Naomba mchango kwa IGP Kamanda Sirro. Naomba mchango wako Mheshimiwa Sirro. Naomba mchango kwa IGP mstaafu Mwana Kondoo Saidi Mwema. Bwana nichangie bwana. Changia ili niendelee kufanya kazi ya Mungu. Nahitaji mchango wako. Nahitaji mchango wa Waziri Mkuu mstaafu Brother Pinda. Brother Pinda nahitaji mchango. Hata nahitaji mchango wa Rais mstaafu Brother Jakaya Kikwete. Tena Jakaya ndio kabisa, maana Jakaya rafiki yangu sana. Tulikutana Jakaya mara ya kwanza mwaka 92 akiwa waziri wa madini. Kijana kabisa kabisa. Ana miaka 42 nadhani wakati ule. Na mimi ndo nilikuwa mdogo zaidi, lakini naye alikuwa mkubwa. Basi Mheshimiwa Rais mstaafu, nahitaji mchango bwana. Tumeanza TV ya Mzee wa Upako TV, nahitaji mchango wako. Hata kama wakubwa wanisikilizi, basi wewe unanisikiliza, wapelekee salamu. Mama Chief amesema kwa kipindi chake cha Instagram anahitaji mchango. Kuchangiana ndio ndugu wetu, sio jambo kubwa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndio, na pia nahitaji hata mchango wa brother yangu kule Askofu Malasusa. Ndio, nahitaji mchango wako Bishop. Ili tufanye kazi ya Mungu. Ndio. Ndio. Mungu awabariki na watakia Jumamosi njema. Na wengine wote tunahitaji mchango, nahitaji zaidi ya milioni 45. Wote utakapoguswa, ukiguswa, lakini sio lazima ukiguswa. Usiweze kunishambulia, useme matusi, huyu anapiga dili, anapiga la, haina sababu. Wewe ukiguswa, utatuma kwenye namba yangu ya simu mchango wako. Kesho pengine kama ukitaka namba account, nakupa namba account ya benki. Ikiwa utatuma kwenye namba hiyo 60 60 60 82 ya Vodacom na itapita hapo baadaye. Nakutakia Jumamosi njema. Mungu akubariki.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.